Amka basi. Amka bwana, acha uvivu. Ah, unaniuzigi hapo tu yani uvivu wako huo. Ah,
Mzee sanga. Eh? Kumbe kumekucha.
mama uvivu yako hayo.
Guys. Rebeka mpenzi wangu, sasa mimi niamke niende wapi?
Amka ukatafute.
Rebeka, si unajua mimi sina kazi.
Hata kama una kazi JP, unashindwa kwenda huko kwa wenzako katafute tafute chochote kitu. Uende kule kwenye nashindwa hata nikwambieje. Wenzako wanaendesha mapikipiki, wanaenda kwenye makampuni kule wanaomba kazi wanapata. Yaani wewe upo upo tu. Ah.
Mimi siwezi kuendesha tu.
Hata kama huwezi kuendesha tu JP, unashindwa kwenda kutafuta kibarua chochote.
Mpenzi wangu, Wahindi wanasumbua.
Tatizo lako wewe ni mvivu, Wahindi hawasumbui. Wewe unataka kazi laini laini kama za mtoto wa kike. Ama mwanaume anatakiwa ufanye kazi nzito. Usichague kazi. Kazi laini ni za wadada. Wewe ni mkaka JP, fanya kazi.
Rebeka, mimi sipendi kuajiliwa. Napenda kujiajiri.
Upendi kuajiriwa ungesoma. Huna elimu yoyote, unachagua kazi. Amka bwana hapo katafute bwana kazi.
Kwani mchana si kuna chakula?
Hata kama chakula kipo JP, toka katafute. Usitegemee chakula ambacho ulikitafuta toka juzi. Si unakula wewe, napika kila siku tunatumia hicho hicho. Unategemea kike mpaka lini? Amka bwana hapo katafute bwana chochote.
Rebeka, sasa hivi saa 2. Sasa nikwambie kitu. Ngoja. Nimekumbuka. Jana nilikupa hela. Chenchi kwa?
Yaani JP una mauzi. Unajua una mauzi wewe? Amka bwana hapo, acha uvivu, nishakwambia JP, amka ujiandae utoke. Mambo ya chenchi achana nayo. Ah. Unajua mimi nitakuchoka. Nimekuvumilia sasa hivi nitaanza kukuchoka JP. Unajua sasa hivi ni saa 3 inaenda saa 4. Bado unasema eti ulale. Hem, toka bwana ukatafute. Ah.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Na rafiki yangu ana michango mingi ya pesa. Hapa nalala kidogo, nikiamka naenda kuongea naye. Sawa?
Hapa hamna kulala. Naomba utoke. Utoke sasa hivi ukatafute. Yaani ukitaka tukosane mimi na wewe, rudi kulala hapo.
Umasikini wa
Saa 3 sasa hivi naenda saa 4 unasema bado mapema nini? Amka bwana hapa. Yaani unaniuzi. Amka bwana.
kuzirudi nyuma, makosa niyasafishe,
Utaniuzi eti. Ah.
Shika wewe.
nikisema nilaumu nitakufuru. Kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, masikini wangu, masikini wangu, masikini wangu, masikini wangu.
Hii t-shirt ikoje?
Nzuri, umependeza mwenyewe.
Hii ulifua jana.
Kwa jana.
Sasa sikia. Yaani huyu jamaa huyu ambaye naenda kumfuata kuongea naye issue. Yuko vizuri. Kipesa. I say. Yaani ukisema watu waliosoma, sijui amesoma, sijui kumdodosa dodosa, lakini anaonekana ni mtu ambaye amesoma kinyama. Ana hela? Alafu ni rafiki yangu. Unajua tangia nimekuja mjini hapa, Yule jamaa ni mtu ambaye nakuwa naye karibu, kidogo najitoa, lakini ni mtu ambaye hapendi mazoea sana, umeona? Nikachalii tu kwa kijana, unajua kijana wenzetu, unajua watu wengine wamebarikiwa, unajua sana. Kwa hiyo huwezi jua ni Mungu amebariki kivipi.
Ni kweli.
Ila sema nataka sasa hivi nijitie ngangari niende nikaonane naye. Nimuelezee tu vitu vyote fresh kwamba bwana, mimi nimekuja hapo, niko vibaya. Umeona eh? Nimeajiriwa huku, nimeajiriwa huku, mimi sielewi. Cha msingi bwana nipe ajira. Umeona? Kwa sababu ukipiga hesabu pale kwake ana vitu vingi sana. Kuna watu wanakula mishahara wako tu pale. Ka kijana tu eti. Umeona?
Nenda sasa mimi.
Kijana mwenzetu tu, lakini ana hela kinyama. Sasa nataka nikamchane tu live. Muelezee mazingira ya maisha jinsi alivyokaa. Najua hata kinipa kazi hapo, hata mambo yatabadilika kidogo, unajua. Kama masuala ya kusumbuana sumbuana asubuhi asubuhi hapo atakuwa hamna.
Nitafurahi kweli.
Si ndio?
Kweli.
Yeah. Najua napenda maisha mazuri.
Ndio napenda. Hamna mtu ambaye hapendi maisha mazuri.
Kweli. Kwa ni pambane.
Kapambana. Nenda. Ndio wewe sasa hivi sije kachelewa tena ukamkosa.
Sasa ile chenchi yangu unayo?
Chinchi nina lakini sikupi. Mimi nachotaka wewe nenda huko uliponiambia.
Narudi basi moja kwanza niende alafu baadaye.
Sawa. Yaani huyu mwanaume tunakaa, ananiambia kila kitu vizuri, tunapanga vizuri, kila kitu kinaenda vizuri. Lakini akienda huko akirudi, hamna chochote. Yaani sijui ya maisha mpaka lini. Sijui, ngoja nisubiri atakaje kuja nalo leo.
Sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe, nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe,
Karibu.
Asante sana bosi.
masikini wangu.
Ndio.
Nimekutafuta sana.
Mm.
Huu mguu ulikuwa kwako. Nilikuwa nakuja nyumbani kwako hapa.
Mm.
Bwana, nilikuwa na shida.
Eh.
Nilikuwa na shida ya kazi.
Ndio.
Na nilikuwa na mke wangu hapo nyumbani. Sasa tumediscuss vitu vingi sana.
Ndio.
Nikaona isiwe tabu kwa sababu hapa nyumbani kwako tunakuja kuja, wafanyakazi wako hapa ni marafiki zetu.
Mm.
Nikaona bora basi nje nikuone, nijaribu kuleta dukuduku langu.
Ndio. Sawa sawa, karibu.
Nina shida ya kazi.
Unaweza kufanya kazi gani?
Sasa mimi kazi yoyote, mfano hata ukinipa kazi ya kukatia katia majani hapo kama una garden, mimi napiga vizuri kabisa.
Mm. Wewe ni mtaalamu wa garden?
Sio mtaalam, lakini nikifundishwa naweza.
Eh. Ah, kwa hiyo nataka ujifunzie kwangu kwa sababu una shida. Okay, sawa, haina shida. Sababu umenikuta ndo nataka nitoke, ili jambo nadhani sio rasmi. Sababu lengo lako lilikuwa ni kuja nyumbani kuniulizia kama unikute ndo unielezea, lakini mimi kwangu ilikuwa sio rasmi. Sasa unakaa maeneo haya?
Yaani bosi, hapa kwako na kwangu sio mbali kabisa. Yaani ni sentimita mita chache tu.
Okay.
Mita chache tu. Yaani hata wakati mwingine ukiwa unatoka na gari lako hapa, sisi tunakuona kabisa.
Okay.
Sio mbali, ni hapa tu.
Mm.
Hata kama ukitaka kunitembelea unaweza tukafika pale ukapaona.
Mm. Okay, tunaweza tukaenda.
Kwangu mimi kabisa eh?
Haina shida.
Itakuwa vizuri hata ukamwone na shemeji yako nyumbani kabisa pale.
Sawa, itakuwa vizuri.
Ananisumbua huyo.
Itakuwa vizuri sana.
Asante sana.
Haya, sawa.
Shukrani.
Aigo Music. Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe, nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe, Masikini wangu, masikini wangu,
Karibu. Karibuni.
Asante, asante, asante. Karibu bwana. Yeah, karibu sana. Jisikie nyumbani. Karibu. Yeah.
masikini wangu, masikini wangu.
Bani, hapa ndio napoishi.
Ndio.
Na huyo hapo, huyo ndo mke wangu sasa.
Okay.
Yule nilikupa taarifa zake pale.
Sawa sawa.
Ndio yeye huyo hapa, anaitwa Rebecca. Na ndo tunaishi naye hapa.
Okay.
Bwana. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Jisikie uko nyumbani.
Asante sana, asante sana. Kumbe ni jirani yangu eh? Haukai mbali na mimi kumbe.
Yaani mimi niko karibu sana. Sema tu sijapata nafasi ya kuonana. Unajua kila wakati ukitoka kwenye nyumba yako huko ndani ya gari nini, kwa hiyo kukuona ni ngumu sana.
Ni kweli.
Yaani mimi naona tu na wale wafanyakazi wako pale.
Ni kweli. Okay, nani unamfahamu pale?
Hasani.
Ah, okay, yule cha maneno cha maneno.
Yule namfahamu sana yule.
Okay.
Mke wangu, huyu hapa ndo yule nilikupa taarifa zake yule.
Sawa sawa.
Doni.
Karibu Doni.
Asante, habari yako shemeji?
Salama, karibu.
Asante, asante.
Ila sasa anaitwa Bani. Yaani Doni maana yake mtu mwenye pesa. Ana hela. Ana hela kinyama yani. Yaani hapa mtaani hapa yeye ndo Zimba.
Oh, sasa mtu kwa hiyo na kukaa ndo mtu anafika anakaa kwenye kitanda. Okay. Tuachane na hayo. Kwa hiyo uliniambia shida ni kwamba una shida na kazi.
Yaani kama nilivyokuelezea pale, nilikaa na mke wangu hapa tulikuwa tumediskasi. Mwisho wa siku nikasema acha tu sasa nije niongee na wewe, nione kama vile unaweza ukanisaidia kazi yoyote. Nikawa na mimi najishughulisha kidogo na itakuwa ndo kitu cha mke wangu.
Okay. Okay.
Samahani kidogo nipokee hii simu, ni ya muhimu kweli.
Hamna shida. Hamna shida, hamna shida.
Sawa, sawa.
Nimeambiwa hauna muda mrefu sana hapa Arusha
Na mwezi sasa hivi shemeji yangu. Kwa sasa hivi nina mwezi tu shemeji yangu.
na mwezi. Unawezaje kukaa sehemu kama hii? Sehemu ina joto, chumba kina gesi umo umo, mavyombo, chumba kifagiliwi, na wewe ni mtoto wa kike. Eh? Unakubali vipi kuishi sehemu kama hii? Paeleweki, store sio store, godown sio godown. Eh? Unakaa sehemu ambayo nani, mtoto mzuri kama wewe, chope dawa. Eh?
Hamna, si tumependana tu hivyo hivyo shemeji yangu.
Sasa umependana unakuja kwenye matatizo kama haya. Eh? Unajua ni Mwarabu kabisa. Eh?
Acha shemeji kunishika hivyo.
Mimi nitampa kazi ndio. Huwezi kukaa sehemu kama hii. Mimi nataka nikusaidie wewe, simsaidie yeye. Mimi nakusaidia wewe. Na ndio maana mimi nilitaka kuja nikuone, nione namna gani naweza nikakusaidia wewe.
Basi.
Unaacha kwenda kukaa na watu kama sisi. Eh? Unatakiwa utembelee gari wewe. Unatakiwa uende supermarket, sio sokoni. Eh? Mtoto anakuchakaza. Haya majitu umeyatolea wapi? Eh? Haya mimi ninayo pale nyumbani kwangu, yamekaa kaa tu, hayaeleweki, anakula kula tu. Eh?
Lakini si tunapendana hivyo hivyo shemeji yangu.
Pendana vipi anakupotezea muda? Eh?
Hapana.
Anakupotezea muda bwana. Eti.
Akishapata kazi mambo yatakaa tu sawa.
Eh. Mimi nitampa kazi. Wewe si shida yako ni kazi. Nitampa kazi. Na nitahakikisha maisha yenu yako vizuri. Sawa?
Sawa.
Usiogope. Nimeshaingia mjini.
Usinishike basi shemeji yangu hivyo.
Mtoto mzuri hivi.
Shemeji.
Sasa samahani nilipokea simu kwenye maongezi, ila ilikuwa ni simu ya maana kweli, lakini haina maana zaidi ya wewe.
Okay, okay, okay. Sawa, sawa. Ah, okay. Sasa kama tulivyoongea, sababu ulishanieleza na nimejaribu kukuuliza na kwa haraka haraka kama tulivyokubaliana, na ndio maana nilichukua Jukumu la kuja kwako kupajua, sababu cha kwanza huna taaluma, una ujuzi wowote na una uzoefu wa kitu chochote.
Eh. Ndio. Ni kweli.
Ni mtu tu ambaye unaishiishi tu, unasubiri zile kudra za Mungu. Kwa hiyo mimi kukusaidia nitakusaidia, lakini sababu nimeshafika kwako, nimepafahamu na nimeshamuona shemeji. Kwenye kazi nitaangalia, lakini kwenye mazingira ya kawaida ukiwa unahitaji kitu chochote chochote kile, wewe nione. Yaani chochote, hata kama mazingira ya chakula nyumbani ndani ya kieleweki, wewe nione tu.
Sawa sawa.
Si eti shemeji?
Shemeji yangu, hamna shida.
Yaani wewe hata usijali.
Sawa sawa.
Lakini nisipoteze muda sana kwa sababu na sehemu nawahi kidogo, maana ulinikuta ndo natoka najiandaa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani tutawasiliana, namba yangu unayo, nilishakupatia. Tutawasiliana kwenye shida yoyote ile, wewe utaniambia chochote kile.
Sawa.
Wewe kuanzia sasa wewe ishi kwa amani na kuwa huru.
Sawa. Sawa.
Sawa eh?
Asante sana.
Okay, sina muda wa kupoteza sababu muda wenyewe ubaki mchache na sijatembea na hela. Tembea na hichi kidogo hapa, maana ndo nilikuwa natoka. Basi naomba niwaachie.
Si.
Sawa eh?
Asante shemeji.
Basi itawafaa hiyo, itawatosha kwenye chakula cha leo.
Hii sio leo tu.
Inatutosha kabisa. Hii inamaliza hata mwezi
Hii.
Kweli?
kabisa hii.
Haya basi sawa, haina shida.
Nikwambia nikutoe kidogo.
Haya sawa. Shemeji, kwaheri basi.
Be, aya shemeji yangu.
Sawa eh? Haya.
Si unaona?
Haya sawa.
Lakini kweli mwanaume anaonekana ana hela. Ameingia hapa ndani, ananukia marashi. Ananukia lakini kama kajini vile marashi yake. Sasa mume wangu siku zote alishindwa nini kuwa na marafiki kama hawa? Watu tunashindia makande tunakula siku tatu. Lakini mbona kama alikuwa akikaa ananigusa, mara ananishika bega, shemeji we mzuri. Sijui lakini nimeshashiba hizi hela. 1, 2, 3. Yaani leo naenda kununua kanyama changu na kandizi. Nenda zangu gengeni.
Wa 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 wa. Wa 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 wa. I go music. Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani na maumivu ya moyo sipo huru.
Masai.
Che, mama Yoyo.
Mambo.
Saa karibu bana.
Asante.
Msima lakini.
Mzima.
Che, karibu sana. Anataka nini leo?
Leo nataka
Cheki ye. Kabla hajanunua kitu nakuelezea kwanza, si ndio? Anaona hii hapa tango nini?
Tango.
Anaweza akachukua akajihudumia yenyewe ndani, si ndio eh? Alafu kingine, unaona hii hapa nini? Limau. Anaweza akachukua limau, alafu baadaye karudishe kawa upya, si ndio eh? Unaona hii hapa nini? Kitunguu, si ndio? Anaweza akachukua kama hataki kulia, anaweza akachukua kitunguu akatakata, akalia akafurahi yenyewe. Unaona hii hapa nini?
Bamia.
Sisemi sana. Karibu mama Yoyo. Anataka nini leo kwanza?
Sasa unasema nini?
Ah, kwanza pilipili hapa. Anaweza akakatakata, akapaka kwenye mikono, alafu akajikuna mahali, akapata mwasho mzuri sana.
Ani wewe.
Karibu bwana.
Nipe nyanya za 500.
Basi ngapi? Namba mfuko. Nyanya, nataka nyanya leo.
Nataka nyanya ya 500.
Ah, nyanya 500, anataka nyanya. Anatoka ile kubwa kubwa ati maana anajua. Maisha yako anajua so susi. Nyingine amesema
Nipe na hiyo hoho hiyo. Sio hiyo.
ah, ati amechanganya ati.
Hoho.
Unajua amenichanganya ati.
Na kitunguu ya 200.
Kitunguu ya 200.
Bamia ya 200.
Chi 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 chi.
Nipe na hii.
Ya shilingi ngapi?
Nataka hizi hapa za 300.
Shida kabisa najua hapa kitu angeweka kwenye mchuzi. Ah. Aha. Anaweza akachukua viazi kidogo akajumulisha, alafu mchuzi kawa.
Nzuri. Hiyo nataka tu hiyo leo.
Ah. Sasa alafu shemeji, Mbona kama leo anachukua vitu ambapo anataka kabisa anasa akapika nyama. Au ni nyama ni ngiringoni ni leo.
Leo napika nyama.
Bwana. Kwa leo JP rafiki yangu JP anakula nyama.
Eh.
Lakini mbona ile ni mfifu sana ile rafiki yangu ile. Anakula nyama ananyama ndani. Haitaki kazi ile mtu. Kidwa, kidwa. Si hamna shida kabisa.
Hamna shida, mimi naenda.
Sawa, karibu tena.
Haya.
Sasa hapa leo anapika nyama. Sasa ile atakuwa ametoa wapi? Ile rafiki yangu ile JP ile ni mfifu, anakula nyama na nyamasa. Anashinda ndani. Kila kitu kizuri sana, labda siku ile amekula ugali na mboga za majani au ugali na chumvi. Sasa ile la chumvi ametoa wapi? Ile ya nyama ametoa wapi? Kwa ina maana hii mke inashughulika, JP yako ndani. Amelala. Anakula nyama hadi leo. Nashangaa siku akikuja ananiungisha saro, anachukua nyanya moja mara anakopa, anaidai la mingi alafu. Ile inanisikitisha hadi. Ila JP hataki kazi alafu mke wake anakula nyama leo. Hii, ila utoria. Hii, nyama. JP anakula nyama. Ila ngoja na shana naombea nyumba za watu sijua. Lakini ile JP ile itakwende kwa PDD ile.
Wa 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 wa. Wa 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 wa. I go music. Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe. Nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, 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 masikini wangu,